Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Zina. Familia yake ilikuwa ni ya kitajiri sana, lakini leo hii yupo kwenye hiyo nyumba, alafu anacheza na huyo mshikaji Eche fundi viatu. Sasa alikuwa anamlingishia hicho kitabu chake, anaambia njoo uchukue. Anambia nigee bwana. Jamaa akamvuta pale, akawa amemsogelea hivi kwa chini, wakawa wanatazamana. Imekuwaje mpaka dada amefikia hapo? Hii ni Digala Recap, mimi naitwa Mustafa Mtupa. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa ngoma inaanza, huyo dada Zina anagombana na huyo dereva. Dereva anamwambia nigie pesa yangu, nimekuleta hadi hapa, kwa nini hutaki kunipa hela yangu? Sasa dada anamwambia sio kama sina pesa, pesa ninayo, ila sasa changamoto hapa ni kwamba nimesahau keshi, kwa hiyo nahitaji nikutumie, alafu simu yangu hapa sina, kwa hiyo nigie namba yako, mimi nikifika nyumbani nitakutumia. Huyo dereva akawa hataki, anamwambia wewe fanya ufanyavyo, nataka unipe pesa yangu, bila hivyo mzigo wako uchukui. Sasa wakati mabishano yanaendelea pale, huyo jamaa H akawa amefika eneo la tukio, anaambia hapo kinaendelea nini? Wewe dada, si umpe pesa yake, kwa nini unamtukana tukana? Mtu anakwambia umgie pesa yake, amekuleta mpaka hapa, alafu bado unambishia. Akaambia wewe ni nani kwani? Umefuata nini hapa? Wewe kinachokuhusu ni nini? Umepita na safari zako unakuja kuingilia ingilia mambo ambayo sio kuhusu. Akaambia samahani samahani, sawa ni kosa langu kuingilia mambo, lakini ulipi pesa za watu. Akaambia toka hapa wewe, kasuku mmoja ng'ombe wewe, hebu toka, mimi sitaki kuongea na wewe, niache na mtu ambaye naongea naye. So mshikaji pale akawa amejambo, huyo ameondoka zake. Hapo anaendelea kuongea na dereva, dereva anataka pesa yake, lakini dada sasa pesa hana, amepanda gari alafu pesa ya kumlipa hana. Kumbuka huyo dada kwao ni matajiri sana, baba yake ni miongoni mwa mabilionea wakubwa sana kwenye huo mji. Sasa baada ya pale tunamuona mshikaji amekuja huku kwenye duka lake anashona shona viatu. Sasa amefika hapo, mdogo wake anaitwa Dalo anamwambia kaka, vipi mbona upo hivi? Anamwambia bwana, yani nimetoka huko kuna mtu kanichanganya sana. Anamwambia basi sawa, kuna kitu kile ambacho inabidi tuwekee kwenye viatu nimenunua. Akaambia sijanunua. Kama vipi, acha basi nikakuchukulie. So mdogo mtu akachukua pesa akaenda kununua kitu ambacho kaka yake alikuwa amesahau huko dukani. Narudi huku, mtifuano bado unaendelea kati ya dereva pamoja na dada huyo Zina. Sasa baada ya kuwa wanaendelea kuongea pale, akawa amekuja dada yake Eche ama mdogo wake. Anambia nini kinaendelea jamani hapa? Akaambia huyu mwanaume, yani nilimwambia kwamba sina pesa, nataka nimtumie lakini hataki. Akaambia sasa wewe mbona unagombeza wanawake hapa barabarani? Kwa nini huwezi kuongea naye kistaarabu? Akaambia dada, kwani kuna shida gani? Akaambia ndio hivyo, yani sina pesa hapa, sina keshi, lakini pia kwenye simu sina, na simu yangu hapa imezima, kwa hiyo nataka mpaka nikifika nyumbani nimtumie. Nimwambia nimpe address ya nyumbani au anipeleke nyumbani, hataki. Kuomba mdogo wangu, kama una pesa basi nisaidie kulipa. Dada akauliza kiasi gani kinahitajika? Akaambia ni naira 10,000. Naira 10,000 eh. Akaambia nilipie mimi nitakulipa tu, usijali. Dogo akaingia mfukoni pale akatoa kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika, wakampa dereva, dereva akaachia mzigo wa dada. Sasa baada ya pale huyo dogo Dalu akawa anamwambia dada Zina kwamba hiyo pesa ambayo nimetoa sio yangu, ni ya kaka alinituma kwenda dukani kununua kitu. Sasa hapa nishako kwenye matatizo kwa sababu lazima nipate hicho kitu. Huyo Zina akamwambia sasa nikwambie kitu mdogo wangu, kiuhalisia mimi ni homeless, yani sina makazi kabisa, na hapa nilipo sina mia nyekundu. Huko nyumbani nilikuwa nakusema sijui sina nyumba, sina chochote. Akaambia sasa tunafanyaje? Akaambia ndio hivyo. Sasa baadaye tunaona huyo dogo akaamua kumsaidia dada, amemchukua amemleta huku dukani. Sasa baada ya kufika hapo anaambia nakushukuru sana, yani umenisaidia kunileta hapa, sijui leo ningelala wapi, lakini ndio hivyo, nakushukuru sana. Baada ndio kuzungumza kama ameingia huyo mshikaji anasema wewe kiumbe mchafu umefuata nini hapo? Huyo Dalo akasema kwa nini mnajuana? Eh, tunajuana. Huyu ndo mwanamke ambaye amenitukana kule barabarani. Akaambia bana, sio kweli, yani mimi sikuwa na intention ya kukutukana. Akaambia mimi sitaki kujua na kuomba uondoke muda huu huu. Na wewe Dalo, nimekutuma kwenda kunichukulia vitu ambavyo nataka nije kutengenezea viatu hapa, umeleta hichi kiumbe cha nini hapa? Naomba ukanichukulie vitu ambavyo nimekutuma na huyu muondoe hapa dukani kwangu. Dogo akamwambia sasa kaka, ile pesa ambayo umenipa mimi nimelipa, nimemlipia usafiri. Akamwambia yani wewe umetoa pesa yangu umempia huyu kiumbe, huyu kiumbe ambaye ana maneno mabovu. Akamgeukia dada akamwambia sasa nisikilize, sitaki kusikia chochote, ninachohitaji ni pesa yangu. Dada akamwambia jamani, sina pesa sasa hapa, nitakupa nini? Akamwambia hivyo mimi sitaki kujua, nataka pesa yangu. Akamwambia basi kama inawezekana nigeni kazi yoyote ya kufanya, alafu mtakuwa mmenikata huko kwenye madeni. Akamwambia yani una akili, nikupe kazi ya kufanya kivipi? Akamwambia ndio hivyo sasa, sina pesa nitawalipa nini? Ah, okay sawa, subiria sasa. So baada ya pale tunaona Dalo amemchukua dada amemleta huko nyumbani. Dada anashukuru sana, anamwambia nakushukuru kwa sababu una moyo wa peke yako, singekuwa wewe sijui leo ingekuwaje. So ile siku ikawa imepita hapo, anakula chakula, dada anauliza jamani, mbona nyinyi hamna nyama hapa? Akaambia nyama sisi waga hatuli hivyo mara kwa mara. Akaambia sasa chakula kinakuwaje bila ya nyama? Huyo mshikaji alikuwa amekasirika sana, akaambia basi usile, unaongea ongea tu, tumekupa chakula hapa, alafu unakuja kuzungumza sio akina nyama, basi usile, ondoka, kama hutaki kula si uache. Mshikaji akawa amekasirika pale, akawa ameondoka zake. Sasa baadaye huyo dogo Dalo amekutana na kaka yake, akamwambia kaka kwamba huyo mwanamke tumsaidie tu, kwa sababu wazazi wake wote wawili wamefariki na anko wake amemfukuza kwenye nyumba ya urithi, nyumba ambayo babake na mama yake wameiacha, kwa hiyo hana sehemu ya kwenda, msaada wake ni sisi. Sasa kesho yake, kwa sababu dada alisema atafanya kazi kwa ajili ya kulipa deni, so akachukuana na Dalo hapo, umekuja huku dukani, sehemu ambayo viatu vinatengenezwa, hiyo duka la huyo Eche. Sasa baada ya kufika, jamaa akanamwambia wewe Zina, yani unakuja kazini saa hizi? Mimi bosi nimeshafika, alafu ndo unakuja. Kwa kuanzia leo sitaki kabisa nione unachelewa kazini. Ah, hivi viatu vichukue, nenda kavipige polish. Sasa huyo Dalo akawa anataka kumsaidia, akaambia wewe, kwani una kazi nyingine?
Za kufanya fanya kitu kingine, lazima umsaidie huyu mtu mzima. Basi pale dada ikabidi achukue viatu afu kampelekea mshikaji, akamwambia naomba unisaidie, mimi sijui namna nataka kupiga polish, sijawahi kufanya kabisa kwenye maisha yangu. Akaambia mimi sitaki kujua bana, wewe figure out utakavyoweza kufanya hivyo viatu vipigwe polish na visafishike vizuri, na mwisho wa siku kila kitu kiwe sawa. Nyingine sasa tunaona wapo dukani hapo, huyo dada Dalu ameenda kuchukua chakula, akampa mshikaji pale, alafu akampa na dada. Sasa dada anauliza hiki ni nini jamani? Akamwambia ni ubwabwa. Ubwabwa? Sasa ubwabwa gani umeweka kwenye nailoni hivi? Ubwabwa hauna nyama, hauna chochote, mimi siwezi kula hivi, inaonekana kabisa yani ni hatari kwa afya, mimi bora nitupe chakula kuliko kula. Sasa mshikaji akasema sasa kama hutaki kula ni bora ukampa mtu kuliko kutaka kutupa chakula. Wewe endelea tu kukaa bila kula, lakini sisi hiki ni chakula chetu tumeshazoea. Nyingine dada amekuja kazini hapo, mshikaji akawa anamwambia kuwa anahitajika kwenda sokoni kwa ajili ya kununua baadhi ya material ya viatu. Sasa dada akawa ana complain, jamani, mimi ni sokoni huko naendaje? Mimi sijawahi kwenda hata siku moja, nitajuaje hili duka la kununua hivyo material sijui na nini? Mbona unataka kunipoteza? Akaambia sitaki kujua, wewe utafiga out, wewe mtu mzima, kwa lazima uende. Sasa huyo dada akanasema jamani, kama vipi niende nikamsaidia? Akaambia mwache aende mwenyewe, una kazi ya kufanya, nataka aende mwenyewe. Sasa dada ikabidi achukue pesa aende sokoni. Mtoto akishua leo anapelekwa sokoni kununua material ya kushonea viatu. Sasa imepita muda mrefu, dada hajarudi. Sasa hapo huyo dada akaanza kupata wasiwasi, anaambia kaka, nilikwambia usimruhusu aende mwenyewe, unaona haya madhara. Vipi kama kuna kitu kibaya kimemkuta? Akaambia sasa mimi sikufikiria hivyo, nilijua ataenda atarudi, sio sehemu ya kupotea pale. Kama vipi basi twende tukamfuate. Sasa wakati unawaza kwenda kumfuata, dada naye ndo akawa anarudi, ameloa jasho chapa chapa, amechoka kweli. Akaambia vipi, nini kimetokea, mbona umechelewa sana? Akasema jamani, yani kule nilikoenda isingekuwa msaada wa mtu mmoja, yule mama alionileta mpaka hapo, kwa kweli nilikuwa napotea leo. Nimezunguka kule sokoni kutafuta ile duka nikawa nakosa, na njia ya kutokea pia nikawa siipati. Yani bahati nzuri yule mama ndo akanichukua nikamuelekeza kuwa naenda sehemu fulani, imenileta mpaka hapo. Baada ya pale akawakabidhi kitu ambacho walikuwa wameagiza kwenda kuchukua na maisha akaendelea. Siku nyingine na huyo Dalu anaenda kufua. Sasa amebeba ndoo yake vizuri, amebeba sabuni, anamuuliza wewe unaenda wapi? Akamwambia naenda kufua. Unaenda kufua yani na ya hivyo vitu? Akaambia eh, sasa hamna mashine labda na nini? Akaambia hatuwezi ku afford mashine, hivi ndivyo ambavyo sisi tunafua. Sasa akamwambia basi na mimi nifundishe, kwa sababu sijawahi kabisa kufua kwenye maisha yangu kama hivyo kutumia mikono. Unajua tena watoto wakishua jamani. Sasa wakati anaendelea kuzungumza pale, jamaa akatoka ndani haraka, akamwambia wewe, vile vyombo nategemea mimi ndo nioshe, mpaka sasa hivi havijaoshwa nakwambia. Yani nakupa dakika 15 vyombo vimeshaoshwa. Sasa baada ya kuondoka dada akana anasema unajua nini, kaka yako ni mtu fulani hivi mbaya, yani hafai hata kidogo. It's okay, acha nikaoshe vyombo, utanifundisha siku nyingine kufua. Sasa hapo kuna siku dada alikuwa amefundishwa kukatakata baadhi ya vitu, sasa akawa ameweza. So mshikaji amekuja hapo akawa anamuonesha ameweza, angalia amekata hiki. Kanaambia jamani, kwa nini hamna kazi ya kufanya, mnacheza cheza hapo? Dada akaambia sasa wewe kwa nini huwezi kucompliment mtu? Si bora tu ungesema hata asante au hongera, nimefanya kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu, alafu tu umeshindwa kuni compliment, sio vizuri bana, hebu kuwa kama binadamu. So dada akawa amechamba umbea pale. Mshikaji akawa anasema kwa mimi inanihusu nini, ni kucompliment sijui nikufanyaje, utajua mwenyewe, mimi nataka tu ufanye kazi. Sasa kuna siku huyo mama hapo alikuwa ametengenezwa viatu vyake, so alikuwa amependa sana, na viatu aliyetengeneza alikuwa ni yule dada Zina. Sasa akawa amelipa pesa ya ziada. Baada ya kulipa hiyo pesa ya ziada, sasa dada hapo na Dalo amekuja kazini, mshikaji akatoa kiasi kidogo cha pesa akamwambia chukua. Akamwambia pesa ya nini? Akamwambia kuna mteja ambao ulitengeneza kiatu chake amekisifia sana na ametoa tip, kwa hiyo hii chukua. Akasema lili jamani, hey, yani itakuwa sasa hivi nimeshaanza kuwa konko, lakini hiyo pesa siwezi kuichukua kwa sababu bado unanidai. Kumbuka nafanya kazi hapa kwa ajili ya kulipa deni ile unanilipia usafiri, kwa hiyo bado halijaisha, kwa hiyo mimi sitaki kuichukua. Mshikaji akasema hapana, wewe chukua tu, nimekupa, najua kwamba nakudai, lakini hii nimekupa, ishi nayo. Baada ya kupewa ile pesa, dada alifika nyumbani akawa amenunua nyama, akawa amwambia udogo Dalu kuwa amwambie kaka yake kuna majambazi wameingia nyumbani. Sasa baada ya mshikaji kuja hapo, yupo hai hai, anambia yuko wapi, yuko wapi? Dalu akawa anaambia bana, hakuna majambazi, ila Zina amenunua nyama, kwa hiyo anataka kuishia na sisi. Mshikaji akasema upuuzi, akawa anataka kuondoka. Zina akaambia nakuomba sana Heche, usiondoke, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza mimi kupata pesa kupitia jasho langu na kupika kitu kama hiki na kutaka kushare na nyinyi. Ikiwa mtakubali kula na wewe utajoin hapa, kwa kweli itakuwa ina maana kubwa sana kwangu, tafadhali nakuomba. Dalu akamvuta kaka yake akakaa chini pale, mshikaji akaonja. Baada ya kuonja akasema lakini ni nzuri, so akawa amefurahi sana siku hiyo. Baada ya kupiga nyama pale, zikawa zinapigwa stori mbili tatu kati ya dada Zina pamoja na mshikaji Heche. Heche kana anamwambia kwamba nisamee kwa kipindi chote ambacho nimekuwa sikutreat vizuri, kwa kweli nimegundua kuwa wewe ni mtu mzuri sana. Akaambia oh, kwa hiyo sasa tunaanza fresh, tunaanza upya, tunaanza upya. Akapeana mikono pale. Mshikaji amekuja ndani hapo, huyo dogo yupo chumbani kwake, anaambia niambie kitu nini ambacho kimeendelea, nimeona kama mnapeana mikono hivi mmesameheana, ni kweli sasa mmeanza upya wewe na Zina? Akaambia hayo maswala usiyajadili hapa. Akaambia hapana. Akaambia bwana toka bwana chumbani kwangu. Sasa baada ya pale, karibu kati ya dada Zina pamoja na mshikaji Heche ukawa unaendelea hapo, anamfundisha kushonashona viatu ama kutengeneza viatu, kitu ambacho zamani kilikuwa hakipo kabisa. Hapo mshikaji siku hiyo yupo zake anapiga mahesabu, dada ameenda pale anamuuliza nini kinaendelea, akaambia napiga mahesabu, dogo wangu nataka nimhamishe kwenye ile Shule ya public ama shule ya serikali, nataka nimpeleke shule private. Kwa hiyo hapa nimekuwa nikipiga mahesabu. Kaambia okay, vizuri, lakini shida kubwa hapa inahitajika kama na hela 150,000 kwa ajili ya kukamilisha mchakato wote, na hiyo pesa sina. Dada akaambia utapata tu, tuombe Mungu, mimi nina imani biashara ambayo unaifanya hicho kiasi cha pesa kukipata ni kawaida. Kwa hiyo kama ukikaza buti pesa itapatikana. So mshikaji akawa amepata moyo pale. Wewe ambaye unasumbuka na masuala ya internet, basi nikwambie tu Musmas Internet Solution ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu unaweza kujipatia wifi ya Airtel bure kabisa. Utalipia shilingi 100,000 tu kwa mara ya kwanza na utapewa kifurushi cha mwezi mzima bure cha kutumia bila kikomo. Wifi ya ODU ya Airtel ina uwezo wa kuunganisha watu 32, lakini pia ina uwezo wa kuruka mita 100. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye skrini uweze kuhudumiwa ukiwa mikoani ama Dar es Salaam, popote pale huduma itakufikia bure kabisa, free delivery bila gharama yoyote. Ikapita kama wiki moja hivi, huyo sasa dada na mshikaji wapo wanapiga story, wanacheka. Amekuja huyo mtu mfupi hapa. Sasa baada ya kufika akawaambia, jamani, habari zenu, mimi ninatokea kwenye mamlaka za serikali huko, nimekuja hapa na mpango maalum. Serikali inatoa grant ama inatoa msaada wa kifedha kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa katika kuchagua, wewe pia miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa. Nimekuja pale dukani kwako sijakukuta, lakini nipo hapa kwa ajili ya kumaliza mambo. Mshikaji akasema, kwa hiyo nafikiri mimi ni mfanyabiashara mdogo? Haya akasema, hapana, sijasema hivyo wala sijakutaja wewe kama mfanyabiashara mdogo. Akamwambia okay, sawa. Sasa kuna hizi document inabidi kama utakubaliana na hali halisi usaini na mwisho wa siku uweze kudeposit kupa pesa. So mshikaji akasema, ah, usema masuala ya utapeli utapeli hayo. Akamwambia hapana. So dada akasema, hebu nigee hizo document nizione. Kazipitia. Baada ya kuzipitia, mshikaji akawa anamuuliza vipi, zipo salama? Akaambia zipo salama, unaweza ukasaini. So jamaa akawa amesaini zake zile document. Baada ya hapo pale pale pesa ikawa imetoka. Sijui mkopo gani wa serikali, utajua tu mbele kwa mbele. Mshikaji akawa amefurahi sana, amemkumbatia dada pale. Na ni kwamba hiyo pesa alikuwa na shida nayo kwa ajili ya kumpeleka mdogo wake shule. Kwa hiyo ilikuwa imetokea kama miracle. Je, ni miracle kweli? Sasa baada ya pale, kuna hiyo siku dada hakuwa ameenda kazini kwa sababu alikuwa anaumwa, lakini mshikaji alitoka akamletea kitu chochote chakula. Baada ya hapo akawa anapiga story pale, akaambia nakushukuru sana, leo kuna mteja ulitengeneza kiatu chake nilishasahau, lakini wakati amekuja ukawa umeniokoa kwa sababu sikujua namjibu nini, alafu ni mteja wangu mkubwa sana. Akaambia hamna, ni wajibu wangu kufanya kazi na nafanya hivyo kwa sababu nina deni na wewe. Akaambia kuhusu deni usijali, kuhusu deni mimi nishakusamehe, tuendelee tu kuishi yani kama familia kama ndugu. Sasa jamaa hapo siku hiyo anatoka, dada akawa anamfuata, akaambia nishakwambia ukae ndani, bado hujapona vizuri. Akaambia hapana bwana, mimi mwenyewe najiona nimepona, kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuendelea kukaa ndani, nimechoka kukaa peke yangu, nataka kufanya kazi, unaona nipo strong. Sasa wakati anaongea pale, anaingia huyo dada hapo anaitwa Anuli, ni mpenzi wake huyo mshikaji. Sasa baada ya kufika pale akaambia baby, nimekumisi sana. Baada ya pale tu dada akawa ameondoka zake, yani hakuongea chochote. Akaambia vipi, ingia ndani, nenda kajisafisha ama kaoge, alafu uendelee mambo yako, mimi naenda kazini kwa sasa. Sasa huyo Dalu akawa ametoka nje hapo, naambia wewe umefuata nini hapa? Akaambia unamaanisha nini nimefuata nini hapa? Huoni kama ni sehemu hii ya bwana wangu ama mpenzi wangu anapokaa? Wewe unaniuliza nimefuata nini hapa? Baada ya pale dada akawa ameondoka huyo Dalu na mshikaji naye akawa ameenda kazini, akawa amemwacha huyo Anuli nyumbani. Sasa huyo dada Zina akawa amechukia yani baada ya kumuona mshikaji akiwa na mwanamke mwingine. Dalu anamuuliza vipi, kila kitu kipo sawa? Akaambia eh, kipo sawa, mbona unaniuliza hivi? Sikuoni ukiwa sawa, yani kama kuna kitu kinakuchanganya au ni kuhusiana na mwanamke ambaye amekuja nyumbani leo. Akaambia unamaanisha yule mpenzi wake kaka yako? Akaambia mpenzi wake simpendi yule, unamuita mtu yule, yule sio mtu kabisa, yule ni demon, shetani. Yani huwa anakuja akiwa na shida, zaidi ya hapo huwa haji kabisa. Yani mshikaji amekuja hapo na dada wanaangaliana hivi kijicho fulani, dada amechukia kwa sababu tayari moyoni alishaanza kumpenda jamaa. Sasa huyo Dalu akawa anasema jamani, mimi nataka niondoke kidogo, kuna kitu naenda kufanya nyumbani. Akaambia unaondoka wakati umeniambia unataka kunifundisha kushona shona leo? Akaambia hapana kaka, pia anaweza akakufundisha. Akaambia sitaki kaka yako anifundishe, nataka unifundishe wewe. Akaambia sasa mimi na kazi, labda ni kesho, lakini kaka yangu ni mjuzi, yeye ndo alinifundisha mimi. Akaambia basi nitasubiria hadi kesho, sitaki kabisa kufundishwa na yeye. Kwa hiyo siku ikawa imepita. Dalu anarudi nyumbani anamkuta huyo dada hapo, yani amekula vitu vipo ovyo ovyo, yani msichana fulani hivi ambaye alikuwa reckless sana, lakini kaka yake ndo kapenda, so hakuna namna. Akaambia wewe mbona umeacha vitu hivi? Akaambia bwana niache bwana, kama unataka kusafisha si usafishe. Sasa baadaye dada akawa amekuja ameonana na mshikaji hapo, akaambia babe, kuna kitu nataka nijadili na wewe. Akaambia kitu gani? Akaambia kuna pesa ambayo ninahitaji. Pesa? Mimi sina pesa bwana, natakiwa niandae pesa kwa ajili ya mdogo wangu kwenda shule, lakini pia nimekupa pesa muda sio mrefu, hata miezi miwili haijapita, tena hela nyingi, na maana umeitumia yote. Inamaanisha nini? Nimekwambia nataka pesa, unaanza kukumbushia pesa ambazo ushanipa. Sitaki kabisa, mimi nataka pesa. Akaambia basi sawa, nitafikiria. Akamkumbatia pale, mimi nafurahi sana ukiniambia hivyo mpenzi wangu. Sasa mdogo wake baadaye akamwambia kaka, wewe dada unataka kumpa tena pesa? Yaani kila siku hapa anakuja anapotea, baada ya miezi mitatu alafu anakuja anachukua pesa zako anapotea tena. Wewe huoni kama kuna shida hapa? Akaambia hapana, mdogo wangu, huwezi ukadiscuss na mimi masuala yangu ya mahusiano, so haya yaache, hayakuhusu. Alafu jamaa akawa ameondoka. Kwa hiyo huyo Anuli alikuwa anaangalia zake TV, akaja Dalu akazima, akaambia wewe unazimaje TV alafu mimi nitazama? Akaambia wewe nimeshakuchoka, naomba uondoke humu ndani kwetu. Yaani unakuja tu hapa unachukua pesa za kaka alafu unaondoka.
Ondoka. Wewe kijana, wewe mwanamke mdogo, huwa nakuvumilia kwa sababu tu ni mdogo wake mpenzi wangu, lakini singekuwa hivyo, wewe nilikuwa nishakuumiza. Ambia niumize tuone. Dada ameondoka pale kwa hasira. Narudi huko ofisini, mshikaji anamwangalia sana dada huyo Zina, akawa anamuuliza kwa nini unaangalia hivi? Echa akawa anasema hii duka langu, unaniambia kwa nini nakuangalia hivyo? Kwani sina mamlaka kuangalia duka langu? Akamwambia najua ni duka lako, lakini sehemu zote hujaziona, unaniangalia tu mimi kama kuna shida. Akaambia hapana bwana, nafikiri nilitakiwa nikueleze ukweli kipindi kile. Akaambia ukweli wa nini? Ukuwa na haja kunieleza ukweli, nitakiwa nikueleze ukweli kwamba yule ni mpenzi wangu ama nina mpenzi. Akaambia sina haja ya kujua, hayo ni maisha yako binafsi, kuwa kaa nayo. Dada akawa ameongea shit pale. Sasa kuna siku dada alikuwa anasoma soma vitabu hapo, ndo mdogo huyo Dalo akawa ameenda amechukua kitabu, akaambia kifuate kitabu chako mwana kita, akaambia nige bwana. So akawa anakimbizana. Baadaye pia amekuja hapo H kana anamwambia vipi, mbona mnagombana gombana? Nataka kitabu chake. Dalo nige hicho kitabu bwana. Baada ukichukua naye akawa anamwambia dada, njoo chukua kitabu chako. Akaambia nige bana, njoo uchukue, nimekwambia njoo uchukue. Kata nasogea, mshikaji naye akawa anakimbia. So akawa ni mchezo pale, wanacheza na fry. Baadaye ndo hapo mshikaji akamvuta akakaa naye chini hapo, akawa anatazamana. Hasa wakati anaendelea yote, huyo dada Anuli alikuwa anashuhudia kila kitu. Baadaye baada ya mshikaji kuingia ndani akaambia nini kinaendelea kati yako wewe na yule dada? Niambie. Mshikaji akasema hakuna chochote, nakuomba umfukuze humu ndani. Nimfukuze kivipi yani? Nakwambia umfukuze. Masuala ya kuuliza kivipi na uhusiana nini? Yule ni familia yetu, hana sehemu nyingine ya kwenda. Siwezi kumfukuza kwa sababu atapata tabu. Mimi sitaki kujua hilo, nataka umfukuze tu humu ndani. Mshikaji akaambia bana, nimeshachoka. Nimerudi kutoka kazini kwa nataka nikaoge nipumzike. Baada ya pale dada amekuja kazini siku hiyo kwenye duka la mshikaji, alafu anamwambia huyo Zina, hebu nyanyuka, ondoka kwenye duka la mpenzi wangu. Zina kasimama, akamwangalia dada, akawa anataka kuondoka. Dada anamwambia wewe vipi? Unaondoka kwa ajili ya huyo mama huyo ambaye hajielewi? Akamwambia hapana, huyu ndo mother house bwana. Wewe acha nifuate kile ambacho anasema. Mshikaji H naye akawa anasema usiondoke Zina. Dada akusikiliza, wewe akawa ameondoka zake. Baada ya kuondoka hapo, jamaa akawa anamfokea huyo Anuli, akamwambia wewe unafanya nini? Umeona ulichokifanya hapa? Akamwambia kwa nini sina mamlaka ya kumiliki vitu kwenye duka la mume wangu, duka la mpenzi wangu? Nimemfukuza kwa sababu mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi ndo mama mwenye mjengo. Wamerudi nyumbani, mshikaji anamfuata dada hapo, anamwambia bwana nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Dada anamwambia it's okay, it's fine, hakuna shida. Una haja kunielezea, yule ni mpenzi wako, kwa hiyo hutakiwi kunijali mimi kuliko yeye. Sasa ikawa imepita muda kidogo, tunamuona siku hiyo huyo Anuli anazungumza na simu, anaongea na mtu, anamwambia baby, usijali bwana, hiyo pesa mimi nitakupa hivi karibuni, kuwa tu mvumilivu kwa sababu nishaweka kwenye mfumo hawa. Unataka nishtukiwe? Usipige pige sana simu, nimekuambia tunapata pesa, yani nivumilie tu. Nimekuja hapa kumchukulia pesa zake huyo mjinga, alafu natembea. Wakati anazungumza, kumbe huyo dogo Dalo alikuwa anasikiliza kila kitu, akaenda kamwamsha kaka yake, kaka mtu akatoka na yeye ameenda pale, anasikia mpenzi wake kitu ambacho anazungumza. Baada ya kumaliza kuzungumza na simu pale, akamwambia huyo ni nani? Dada akawa ameshtuka pale, yani huyu. Akamwambia niambie huyo ni nani ambaye ulikuwa unazungumza naye? Ah, oh, huyu ni mpuuzi tu mmoja, hana chochote. Akamwambia hebu nisikilize kwa makini, na kuuliza huyu ni nani? Kwa muda mrefu nimekuwa nikikuvumilia sana, umenichiti mara ya kwanza nikakusamehe, lakini kumbe bado unaendelea na michezo michafu. Kwa hiyo unafanya hivi? Dada akawa anamwambia hapana, ni shetani, shetani ndio anafanya hivi, na kuomba unisamehe. Akamwambia siwezi kuvumilia hilo, mimi na wewe mapenzi yalishaisha muda mrefu sana, kilichoko kinabakia ni background, ni zile kumbukumbu za zamani, lakini mapenzi yalishaishaga muda mrefu. Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo naomba uchukue kile kilichokuwa chako na uondoke. Dada akawa anasema unifukuza, unaachana mimi kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye yupo ndani humo? Akaambia yani wewe unamlaumu mtu mwingine kwa sababu ya makosa ambayo umefanya wewe mwenyewe, nakuomba uondoke, mimi sihitaji kabisa kukuona kwenye hii nyumba kwa sababu ya kile ambacho umekifanya. Kumbe unanicheat, yani umekuja kuchukua hela zangu ili uondoke. Sasa wakati unazungumza pale, Dalo ameenda kuchukua begi, ameweka pale, akamwambia hey, begi li hapo, achukue time aondoke. Sasa dada akawa anaomba msamaha, anambia naomba unisamee, naomba unisamee. Akaambia get out, ondoka. Dada akachukua begi lake pale, huyo akaondoka zake. Baadaye huyo Dalo akawa amekutana na kaka yake hapa, anaambia kaka, usiumie sana, yule mwanamke alikuwa anaonekana tu kabisa hakupendi, alikuwa hapa kwa ajili ya pesa zako na alikuwa anakuja pia pale ambapo anakuwa na shida. Akamwambia yeye, kweli mdogo wangu, nilikuwa nafahamu kwamba mapenzi yameisha, lakini kilichokuwa kinanifanya nisimuache ama niwe kwake kwa sababu ya kumbukumbu ambazo aliwahi kuziweka na mimi. Kipindi kile mama yetu anaumwa, sikuwa na pesa, yeye alinisaidia kupata naira 20,000 ya kwa ajili ya matibabu ya mama. Kwa hiyo ndo maana hata nilipokuwa nataka nimuache, moyo ulikuwa na sita sana kwa sababu hiyo. Baada pale tunamuona dada huyo Zina amekuja hapo, anamwambia mshikaji kwamba mdogo wako ameniambia nikuletee maji. Vipi lakini unaendelea vizuri? Nimesikia kilichotokea kati yako na mpenzi wako. Kaambia ah, naendelea tu vizuri. Nafikiri ndo maisha ya kawaida, maisha ya mahusiano ndo yalivyo. So baada ya pale zikapiga story mbili tatu na siku ikawa imepita. Ah, siku hiyo hapo kaka mtu na dada mtu amekaa kitandani, dogo anamwambia kakake na kuona kabisa macho yako yalivyo ukimwangalia yule Auntie Zina. Sasa kama unampenda si umwambie tu ukweli. Mshikaji akasema ni kweli nampenda, lakini una uhakika mimi pia ananipenda? Inawezekana nikajifanya kuwa ananipenda ama tukaona kuwa ananipenda kumbe anipendi, alafu ikawa shida nikimwambia nikataa itakuwa ni aibu. Akamwambia yani hata kwenye alama za nyakati huwezi kusoma. It's obvious yule anakupenda wewe, anasubiria tu kauli yako. Unamchesa out, mwanamke mzuri sana yule. Basi pale akamwambia basi Kesho nitamwambia. Sasa siku hiyo hapo mshikaji ndo anamwaga sera zake kwamba mimi nakupenda, macho yako kama gololi, nikikuangalia kama mdoli, wewe ni pipi, wewe ni peremende, wewe mwana nakupenda wote sikipande, njoo huku huko usende. Jamani, mashairi matamu ya babia Kiliwasha, babia Sheele. Sasa pale ghafla ameingia huyo mzee, dada akawa anasema umenipataje hapo, umejuaje nipo hapa? Echa akasema nini hapa kinaendelea, huyu ni nani? Akaambia mimi naitwa Chief Abraham, ni baba yake. Nini kinaendelea jamani? Wewe Chief Abraham huyu ambaye namfahamu mimi, tajiri bilionea, ndio huyo? Wewe si uliniambia kwamba wazazi wako wamefariki, mbona sasa baba yako ni huyu? Akaambia amekwambia huyu anaitwa Zina, sio Zina, huyu anaitwa Maria Abraham ama Mariam. Huyu ndo mwanangu pekee wa kike ambaye nipo naye na ndo mtoto pekee ambaye nibahatika kumpata. Alafu pia huyu ameolewa. Akaambia Eche sio kweli. Akaambia wewe naomba tuondoke. Siwezi kuondoka baba, mimi hapa ndo nyumbani kwangu, mimi nitaishi hapa. Naomba uondoke, chukuana na baba yako uondoke, kwa sababu umefikia hatua kuniongopea kwa kiasi hicho, kwa kweli siwezi kukuvumilia. Sasa baba mtu akamwambia mwanawe tuondoke, hakuna namna. Akamchukua mwanawe akaondoka naye. Wakati anaondoka hapo njiani akawa amepishana na huyo dada Dalu. Dalu akawa anasema ile gari inatoka nyumbani kwetu, imekuwaje? Sasa amerudi haraka ndani hapo, anaambia kakake nini kinaendelea? Mbona nimeona kuna mgari mkubwa umetoka hapa, alafu kama ndani nimemuona Zina. Akaambia unamaanisha Mariamu? Yule haitwi Zina, anaitwa Mariamu, alafu baba yake ni Chief Abraham yule bilionea. Ndio hivyo Dogo akawa ameshtuka sana pale, mbona sielewi jamani. Sasa baadaye wapo hapo ndani unaona yule dada mfupi ambaye siku ile alijifanya anatoka serikalini, kumbe ni mfanyakazi binafsi wa huyo Zina ama Mariamu kama anavyojulikana kwenye familia yake. Akaambia nilikuamini, kwa nini ume expose location yangu mpaka baba amekuja? Akaambia naomba unisamee, alitishia kuua familia yangu, alitishia kabisa kunizuru. Sasa wakati anazungumza pale, mzee akawa amekuja naambia, yani wewe kama nilivyokuambia, huwezi kukimbia mkono wangu, nishakwambia kwamba kampuni na shilingi tunahitaji kuunganisha familia, inabidi uolewe na yule mzee. Ami baba, huwezi kufikiria kuhusu maisha yangu mimi ambacho ninakipenda, yani unataka ni wae na yule mwanaume ambaye ni kama babu yangu mimi, inawezekanaje? Akaambia mwanangu, familia inapitia wakati mgumu na biashara yetu inahitaji uwekezaji wa ziada, na yule mzee inabidi awekeze, na ili awekeze tumshawishi, lazima ukubali kuoana naye. Baba, mimi siwezi kukubali. Kama amepinga sana, akimenuka sana siku hiyo. Tumeona mshikaji huku anakunywa pombe nataka kulewa lewa, mimi nataka kulewa lewa, nataka kulewa, anapiga pombe yani. Sasa wakati anapiga kinywaji pale, tunamuona huyo dada mfupi ameingia hapo, ambaye ni mfanyakazi binafsi wa Zina ama Mariam. Baada ya kufika pale akamwambia, naomba unisamee sana, mimi ni mfanyakazi binafsi wa Zina. Kwa kweli kipindi kile akamwambia subiria kidogo. Wewe ile pesa ambayo ulikuja kunipa ulisema sio inatoka serikalini ni ya Zina. Akamwambia hii ni pesa ya Zina. Kiukweli ni hivi, baba yake amekuwa akimlazimisha kuoana na mwanaume ambaye hamtaki, hampendi, mwanaume ambaye umri umeshaenda, na Zina amekuwa akikataa. Sasa baada ya kulazimishwa sana akaamua kukimbia nyumbani. Baba mtu alifunga akaunti zake zote. So Zina hakuwa na minsi ya kupata pesa kwa namna yoyote. Ndio pale nyinyi sasa mkamsaidia mkamleta hapa ndani. Kuna siku nilimkuta yupo karibu na nyumbani amejibanza mahali, alivyoniona akaniita akaniambia nimkopeshe hela 200,000 na akaniambia utaratibu wa namna ambavyo natakiwa kuileta pale nyumbani. Ndio nikaja vile kujifanya afisa wa serikali. Sasa baada ya baba yake kuona mpati mwanawe, akaamua kunitishia mimi na kusema kwamba nisipotoa ukweli juu ya wapi alipo Zina basi ataua familia yangu na ataidhuru. Kwa hiyo sikuwa na namna, nikaamua tu nifanye hivyo nilivyofanya. Dada akawa analia, akawa anamwambia mshikaji kwamba naomba umsaidie Zina asije akaolewa na yule mwanaume, hamtaki kabisa, hampendi. So mshikaji baada ya kuambia vile, akawa amekuja kukutana na mzee wa Chief Abraham. Akaambia Chief Abraham, nashukuru sana kwa kukutana na mimi hapa. Akaambia umemlea mwanangu kwa muda kidogo, kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu ya kuappreciate mchango wako. Mshikaji akasema sawa, lakini nimekuja pia kuzungumza, nasikia unataka kumuozesha mwanao kwa mwanaume ambaye hamtaki. Mzee Abraham akamwambia kijana, naomba uondoke kwenye compound yangu, sasa kabisa kusikia upuuzi wako. Sasa wakati unaongea pale, akawa amekuja mfanyakazi anaambia jamani, dada kule kadondoka. Wanaenda pale wanamkuta Zina amedondoka, wamenyanyua mpeleka hospitali. Baadaye hapo pata fahamu, kumbe alikuwa amekunywa sumu kwa ajili ya kujiua. Sasa amepata fahamu, anamwambia mshikaji, nisamee sana kwa nilichokifanya, nilikuongopea, lakini sikuwa na namna, ni kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa napitia kwenye maisha yangu. Mshikaji akamwambia nishakusamea, hakuna shida. Sababu naye akawa ameingia anamwambia jamaa kuwa naomba uniache na mwanangu, nataka tuzungumze, tuna mazungumzo private. So akamwacha pale. Mzee akawa anamwambia kuwa umeamua kutaka kujua kwa ajili tu ya kukataa ndoa, kwa kweli nimegundua kuwa humtaki yule mwanaume. Sasa nilichokifanya nime cancel engagement na nimeshamwambia yule mzee kuwa mwanangu hawezi kuolewa na wewe. Akaambia dadi, nakushukuru sana. Mzee akamuuliza pia, ni vipi yule kijana ambaye nilimuona hapa unampenda? Nini kinaendelea kati yenu? Akaambia dadi, ndio nampenda. Akaambia wakati tunaishi naye maisha yalikuwaje? Maisha yalikuwa mazuri tu. Sasa unaweza kuwa naye. Baadaye tunamuona dada sasa amekuja hapo getoni jengoni, amekumbatiwa pale na Dalu. Akaambia nashukuru sana. Vipi? Akaambia jamani, kila kitu kwa sasa kipo sawa. Baba yangu ameni drop hapa, amenileta na amenipa blessings zote. Sasa na pia ile ndoa ambayo alikuwa anataka niolewe sijui na wewe mwanaume ambaye amenizidi umri amecancel. Mshikaji akasema jamani, huo ndo jambo zuri, alafu ndo wakati mzuri sasa mimi na wewe kuanzisha mahusiano. Nakuomba uwe mpenzi wangu, kubali uwe mpenzi wangu. Sijui nisemaje, lakini ndo hivyo, Nimefurahi sana hata mimi. Basi tupe jibu, tupe jibu. Dada naye yule Dalu akawa anatazama pale. Ambia anatazama nini? Anasubiria tupate jibu, yani haujasema kama umekubali kuwa mpenzi wangu au la. So dada akasema yeye kweli nimekubali. So baada ya pale maisha akawa ameendelea, mshikaji akamvisha pete dada, mwisho wa siku akawa ameoana. So jamaa ametoka kushona viatu mpaka kuja kuwa mkwe wa tajiri, lakini yote ilitokea ni kwa sababu alimsaidia huyo dada. Wewe ambaye unasumbuka na masuala ya internet, basi nikwambie tu Musmas Internet Solution ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu unaweza kujipatia wifi ya Airtel bure kabisa. Utalipia shilingi 100,000 tu kwa mara ya kwanza na utapewa kifurushi cha mwezi mzima bure cha kutumia bila kikomo. Wifi ya ODU ya Airtel ina uwezo wa kuunganisha watu 32, lakini pia ina uwezo wa kuruka mita 100. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye skrini uweze kuhudumiwa ukiwa mikoani ama Dar es Salaam, popote pale huduma itakufikia bure kabisa, free delivery bila gharama yoyote. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo ili tufikie subscribers 10,000. Ciao.